Nashauri jeshi letu liweze kuchukua nchi haraka sana, haraka sana, na kuweza kuweka mambo sawa kuliko kuendelea kulazimisha kwenda mbele, hasa katika hili swala la uchaguzi.
Hali ya wasiwasi na mshtuko imeendelea kutanda nchini Tanzania baada ya mwanajeshi mmoja anayefahamika kama Captain Tesha kurekodi video akielezea kwamba majeshi wanafaa wachukue usukani na kupindua serikali, akielezea kusikitishwa kwake na jinsi uongozi wa Mama Suluhu Hassan umekuwa ukitekelezwa.
Leo hii Watanzania kuniona nikiwa mbele yenu naongea haya mambo haikuwa rahisi, kwa sababu nazijua taratibu zetu za kijeshi jinsi zilivyokuwa ngumu, hasa kwa mambo kama haya. Haikuwa rahisi hata kidogo kutafakari mpaka kuamua kufanya hivi.
Tesha amewashtua Watanzania kipindi masaa machache yamesalia kabla ya kuingia katika uchaguzi mkuu. Cha kushangaza zaidi, Tesha anakiri kwamba licha ya kuwa anajua hatari inayomsubiri, ameamua kufanya uamuzi na kuomba Watanzania wapindue serikali ya Mama Suluhu Hassan. Anasema serikali hiyo ya CCM imekuwa ikiwakandamiza viongozi wapinzani ambao wana uwezo wa kuliongoza taifa hilo na vile vile kukandamiza haki za kiraia na kidemokrasia.
Haikuwa rahisi hata kidogo kwangu mpaka leo hii Watanzania kuniona nikiwa mbele yenu naongea haya mambo haikuwa rahisi, kwa sababu nazijua taratibu zetu za kijeshi jinsi zilivyokuwa ngumu, Humphrey Polepole, kuna mzee Butiku, Kuna majaji wazuri, mfano huyu Jaji Robert Makaramba na wengine wengi.
Tesha amesikitishwa jinsi Humphrey Polepole na viongozi wengine waliotekwa nyara na wengine kufunguliwa mashtaka ambayo hayafai. Kwa mfano Tundu Lissu, kinara wa chama cha Chadema, ambaye anakabiliwa na kesi ya uhaini. Mtazamaji, ni taarifa za kuogofya, ni taarifa ambazo wengi hawako wanatarajia, kwani mkuu wa majeshi leo hii alikuwa ametangaza na kutoa onyo na tahadhari kwa wote ambao walikuwa wamepania kufanya maandamano hapo kesho, akisema watachukuliwa hatua za kisheria. Kwa kiduchu tu, ni kipi cha saa ambacho kinaweza kusababisha wanajeshi kuchukua hatamu ya uongozi kutoka kwa rais aliyoko madarakani? Kwanza kabisa huwa inategemea na sheria ya nchi. La pili, inaweza tokea iwapo wananchi wataresist au watakataa kabisa rais wao kwa kufanya maandamano na kufika katika ikulu ya rais. Masuala kama haya yalifanyika nchini Nepal, ambapo vuguvugu la Gen Z wa nchi hiyo walipindua serikali na majeshi kuchukua hatamu ya uongozi. Mwanajeshi huyo sasa ameendelea kuzua hali ya mtafaruku katika mitandao ya kijamii, Watanzania wengi wakisubiri kuona ni kipi ambacho huenda kikatokea.
Taifa kwa kuibua mambo mbalimbali, mfano mambo ya ufisadi, matumizi mabaya na madaraka, na kuibua mambo mengine ambayo yanasaidia jamii kwa namna moja au nyingine kuweza kutatua kero mbalimbali za kijamii. Kama sasa tukipuuzia hili basi tusije kuepuka lawama pindi mambo yatapokuwa mabaya. Yaani tusije kuepuka lawama kabisa kama tukipuuzia kufanya hivyo. Hao yanapoanza kujulikana na wananchi, mara nyingi wanatumia vitisho kwa kutumia vyombo vya ulinzi na usalama, au wanaweza kutumia media. Na baadhi ya watu nashangaa tu influencer from nowhere, mtu anaanza kumtukana mwenzake bila sababu.
Captain Tesha amezungumzia masuala kadhaa ikiwemo deep state, uongozi wa deep state ambapo viongozi mashuhuri fulani na wafanyabiashara wenye hela nyingi hutumika kuongoza serikali. Kile wanachosema ndicho basi hubakia hivyo hivyo. Kwa hiyo matamshi yake yanajiri kipindi ambapo vuguvugu na kundi lile la Gen Z nchini Tanzania limepania kufanya maandamano makubwa hapo kesho, na vile vile kususia uchaguzi ambao umepangwa na serikali Kwa sababu kesho tarehe 29 mwezi wa Oktoba mwaka 2025 ni siku kubwa ambayo raia wa Tanzania watapewa fursa ya kuwachagua viongozi ikiwemo madiwani, wajumbe na vilevile rais. Licha ya kwamba Samia Suluhu atakuwa kiongozi wa kwanza katika Jamhuri ya Tanzania kupiga viongozi wengine marufuku na basi kuwa mwaniaji wa kipekee asiyepingwa. Kwa hiyo ni taarifa za mshtuko, lakini mtazamaji wangu, ningekuomba sana kama ni mara yako ya kwanza kutangamana na kanda hii na vilevile this channel, chukue sekunde yako moja upige subscription. Je, nadhani ni kipi cha sasa ambacho huenda kikatokea katika taifa la Tanzania kipindi sasa wanajeshi wameanza kushuhudiwa tofauti kati ya amri jeshi mkuu na wanajeshi wake, na hivi ndivyo mataifa ama mapinduzi hutokea katika mataifa mbalimbali ambayo tuliweza kushuhudia serikali ikipinduliwa. Hadi kufikia sasa bado mkuu wa majeshi hajazungumzia kuhusiana na tuhuma hizi, lakini hapo awali alikuwa amezungumza na kutoa onyo na tahadhari kwa wale wote ambao wamepania kufanya maandamano hapo kesho, akisema vurugu zozote au hitilafu zozote au kundi lolote ambalo linapania kufanya hivyo, basi watachukuliwa hatua za kisheria. Ni mwanajeshi wa kwanza ambaye amezungumza na maneno yake itakumbukwa kwamba hii ni kinyume cha sheria kutokana na kiapo ambacho wanajeshi hula au wapa wakiwa kwenye training session ile. Kwa hiyo Tanzania wakati huu inaendelea kujiandaa. Tume ile ya kusimamia uchaguzi imewarai wananchi wote kujitokeza hapo kesho kupiga kura, wasije wakahofie chochote. Na semi hizi za Captain Tesha zimeendelea kuibua maswali mbalimbali na kucause public outrage, wananchi wakisema kwamba iwapo basi wanajeshi wote wangefikiria kama huyu, huenda wangelikomboa taifa la Tanzania kutokana na uongozi wa kimabavu, utekaji nyara wa raia na vile vile serikali kukandamiza haki za kiraia. There is no freedom of speech, freedom of expression, sababu ukijaribu kukosoa serikali basi vyombo vile vya dola, kwa mfano majeshi makuu, huwa yanakukamata na basi ama unaweza kuuliwa. Ndizo taarifa za hivi sasa, tutakuwa narejea na matukio mengine zaidi.